Mbagala, tilililili Mbagala.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Oh, hilo linanichekesha.
Watanzania, chawa mpya kazaliwa.
PTV Tanzania, Mungu awabariki. PTV Tanzania, Mungu awabariki.
Mama Coy, shikamoo.
Marhaba.
Naona una tabasamu kweli, mama mzazi wa Coy Mzungu.
Sana nina furaha. Sio na tabasamu, nacheka. Yaani na furaha kutosha.
Sawa sawa, tuangalie pale.
Ndio. Ndio.
Ehe, kwanza unajisikiaje mwanao Coy Mzungu kuwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba baba lao?
Nasikia vizuri sana, nafurahi sana. Na hata siku ya kwanza nilipopata ripoti kwamba Cheka Tu inaingia partnership na Wasafi, nilijua sasa watoto wanaenda mbele. Nilijua. Naona harakati za Simba kwa vijana wenzake. Kwa hiyo nilijua sasa vijana wanakwenda, na matokeo ndio haya tunayaona.
Matokeo ndio haya sasa.
Ndio haya tunayaona, ndio tunaona.
Watu walisema kwamba kitendo cha mwanao Coy Mzungu kwenda kwa Diamond Platnumz kama atapotea hivi kwa sababu Cheka Tu kama Diamond Platnumz ameinunua, kwamba Coy hahusiki kabisa.
Tena nisikia habari nyingi tu mpaka za kusema Coy atanyonywa. Sasa nikasema mtoto wangu wa kiume kwani kaota matiti? Yaani hawezi kunyonywa vyovyote vile, ila ameona mbali. Unajua duniani wanasema ambatana na walioshinda, walioshindwa watakufundisha nini? Kwa hiyo mimi nilijua mwanangu hakuna kunyonywa, hakuna kununuliwa, hakuna kudidimizwa. Ameambatana na aliyeshinda naye atakuwa mshindi. Nilijua hivyo tangu siku ya kwanza. Ndio.
Kasi ya Coy Mzungu kwenye hii comedy unaionaje wewe kama mama mzazi?
Kwanza mimi napenda comedy, mimi ni comedian vile vile, nimependa comedy nikiwa bado mtoto, nimejua comedy ya Tanzania ilivyo. Lakini mwanangu alivyoniomba baraka zangu kuanzia stand up comedy, nilijua sasa anaenda sehemu sahihi. Kasi ya Coy naielewa na Watanzania wataielewa kabisa, sasa hivi watajua.
Kwa hiyo kumbe hata wewe mama Coy Mzungu ni comedian kama mwanao.
Ndio, ni comedian, ndio.
Kwa hiyo Coy Mzungu alianza kujifunza kuchekesha kupitia kwa mama yake.
Nikwambie kitu, bata hawezi kuzaa kunguru hata siku moja. Bata anazaa bata, kuku anazaa kuku. Ndio.
Sawa sawa. Tumeona shangwe zito lilitawala mahali hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam, kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kumzawadia gari kijana wako Coy Mzungu. Unaweza ukaizungumziaje hii?
Siwezi kulizungumzia kwa sababu roho yangu imenidunda, pumzi imenibana, roho imerukaruka ndani ya mwili wangu. Nimeshindwa kuelewa kwamba huyu mtoto Simba kumba na makusudi mazima na vijana wenzie kuwainua wafike pale juu. Yaani leo ndo nimepata picha kamili ya Simba ni nani. Anataka wenzake washike mkono wamfanane. Watu wanavyosema Diamond ananyonya, hataki wenzake wafanane, anataka wafanane naye. Ndio maana anawafanyia mambo makubwa kama haya ili nao wawe juu, waeleweke, wawe vijana wa Kitanzania ambao wako safi. Mimi namheshimu, nampenda, namkubali. Nasema safi Mama Dangote aliyemlea mtoto.
Wanasema kwamba ukiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz halafu baadaye ukaja ukaondoka unakuwa maskini. Je, Coy akija kuondoka kwa Diamond Platnumz atakuwa maskini kama inavyosemekana kwenye mitandao?
Ngoja nikwambie kitu. Coy akiwa na akili atakaa kwa Diamond, atakaa na Diamond, watafanya shughuli na Diamond. Diamond ana akili nzuri. Diamond ni mfanyabiashara, ataona kwamba sasa hii show imekuwa, Coy inakupa baraka zote, kaa hivi, labda na mimi nikuze vipaji vingine au niendelee na muziki. Mimi naamini hivyo. Mwanangu nimemlea vizuri, wanangu wote ni watiifu, ni wacha Mungu, hawawezi kukengeuka ovyo ovyo kwamba sasa amepata vipesa anaanza kuwa chizi. Mimi siamini hilo. Wameelewa katika maadili mema ya kutokuwa na tamaa. Ndio.
Wanasema kwamba Diamond Platnumz mara Freemason, si mara kuna mizizi ya wazazi, si mikoba mbalimbali, si Diamond anakanyaga nyungu, ndio maana Diamond nyota yake inang'aa sana mpaka leo hii anawasaidia vijana kama akina Coy. Mama Coy, unaweza kulizungumzia hili japo kidogo sana?
Mimi napenda sanaa. Nimemfuatia Diamond tangu yuko mdogo, alivyoimba hapa sijui nini Mbagala, tilililili Mbagala. Pale angeibuka kana na magari na majumba na magorofa, tungesema kuna Freemason. Kwa mtu Kwa nini mtu aaso miaka yote ngazi kwa ngazi, akifanikiwa ndio aitwe Freemason? Basi Freemason hawana kazi, wanafuata aliyefanikiwa. Sio Freemason ameaso, ameanzia chini. Wa Tanzania tunamuona, sema tunapenda kuongea na hatupendi kukubali mtu akifanikiwa kwa nguvu zake.
Wanaosema kwamba Diamond Platnumz anafanya vizuri kwenye upande wa mziki wa Bongo Flava, lakini kwenye upande wa mahusiano Diamond Platnumz anafeli sana. Mama Koi, unaweza kulizungumzia hili japo?
Yeye ni nyota, yeye ni star. Wako vijana mtaani wanatumia kutwa mara tatu kama wanameza panado, ila hatuwezi kuwajua kwa sababu sio mastaa. Yeye yuko pale juu tunamwangalia. Tuna hata wazee wazima mtaani ambao mahusiano yao ni ti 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 ti, wanarukaruka, lakini hatuwajui. Yeye ni kijana bado mdogo, atafika mahali miaka yake itatulia kabisa, atachukua mwenzi wake atamweka ndani. Tusimjaji, ni kijana kama vijana wengine, sema yeye ni star. Ndio maana tunaona sana mapungufu yake, lakini mapungufu aliyonayo hata watu wazima wanayo.
Diamond kama Diamond, Tanzania kuna wasanii wengi sana, lakini Diamond amekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye anafanya vizuri kuliko wasanii hao wengine kama wakina ALIKIBA, japo ALIKIBA ana muda mrefu kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava. Je, wasanii hao wengine wanapokuwa wanaona mafanikio makubwa Diamond Platnumz na anaendelea kusaidia watu wengine, wale wasanii wengine waliobaki wanaweza kawa wanapata picha gani?
Wao wasanii wanatakiwa wapate picha nzuri tu, wanatakiwa waamini katika umungu. Hata uumbaji Mungu, mikono yetu iko hivi, unaona. Hichi kidole kifupi, hichi kiembamba, hiki kinafuatiwa, hiki kimechomoza, hichi kinene. Hatuwezi wasanii wote wakainuka wakutana juu kule angani. Hata hivyo tunamsikiza nani, tunamwacha nani? Ni kwamba Mungu anamchomoa mmoja anang'ara kule juu, anakuwa kioo, anasaidia wenzio walio chini. Naye kuna wakati wake atafika afanye mambo mengine, asema la, mimi nilikuwa na nyota, sasa nafanya 1 2 3. Umeona? Kwa hiyo wasanii wengine wasimuone vibaya, wasimuongelee vibaya. Waendelee kupambana na kukaa kwenye game. Yeye awe juu kwa sababu ni wakati wake wa Mungu amemweka pale. Tumekuwa na historia ya ulimwengu hivi, watu wameshatokea, kina Papa Wemba, kina nani, akina Pepe Kale. Mungu kila kipindi huwa anainua mtu. Hatutaki kumwonea wivu, tunatakiwa kushukuru kwamba Mungu umemuinua huyu leo, tuambatane naye atusaidie. Mwaka mwingine, miaka mingine, kale zingine atainua wengine na atakuwa amekuwa mtu mzima Diamond. Naamini ana akili nzuri mtoto wetu, atakuwa amejiwekezea vya kutosha. Atawekeza tu, atafanya vitu vingine, ataachia na wengine wasonge mbele, sio mchoyo. Ndio maana leo anabeba wenzie. Ndio.
Koi anasema kwamba tangia azaliwe wazazi hamjawahi kumnunulia gari ya aina yoyote, hajawahi kumiliki usafiri wowote. Leo hii Koi amefunguka mbele ya Diamond Platnumz. Mama kama mama, hujawahi kumpa usafiri wowote Koi, na amewaweka wazi watazamaji pale na Watanzania wote. Ni kweli?
Mimi nimempa usafiri, nimemfunga mbeleko mgongoni naenda naye. Huo si usafiri tosha? Sasa kama kijana, unajua vijana ndio mtakiwa mfanye mageuzi ya familia. Kama ilikuwa chini, upate hasira, upambane, uinue iende juu kama Diamond alivyofanya kwa familia yake. Lakini kwa usafiri ya gari sijampa wala pikipiki, nimempa usafiri wa mgongoni na mbeleko. Ndio.
Mafanikio huwa yanalewesha na mafanikio huwa yanaleta usaliti. Je, ikitokea Coy Mzungu mafanikio yakizidi, halafu baadaye akaja kumsaliti Diamond Platnumz, mama utajisikiaje?
Namuomba Mungu sana kwanza, ambaye nilimuomba Mungu wakati mwanangu anaingia kwenye sanaa. Na pia kama mzazi bado na nafasi ya kuongea naye, nakwambia mwanangu, macho asikudanganye, tulia na mwenzio aliyekubeba mpaka fike mahali muelewane. Nitamsihi, nitaongea naye. Na Nakoi ni church boy, ana umungu ndani yake, anasali, anaabudu, hawezi kukengeuka, na imani.
Unaweza ukashangaa leo hii Coy Mzungu baada ya kupewa hii gari na Diamond Platnumz, siku chache zijazo nashangaa labda anaanza kupandisha warembo kwenye gari. Si unajua mji wetu warembo ni wengi.
Upande wa rembo sitaongea, ila nitamsihi sana hawe na kiasi. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu akapewa hekima na maarifa anakuwa na kiasi katika kutenda mambo yake. Na mimi kama mama bado nipo, nitamsihi awe na kiasi.
Wewe kama mama, vichekesho gani vya Coy Mzungu wago unavipenda zaidi unapokuwa unaviangalia?
Ni karibia vyote. Tena huwa nafikaga nasema mwanangu huyu aishiwagi, kichwa chake huwa akichoki. Maana kila leo anakuwa Na vionjo vipya, vionjo vipya. Namuombea Mungu tu azidi kujaza hekima na maarifa kichwani kwake, aendelee kuwa mchekeshaji mzuri asiyeishiwa, aendelee kuwa mbunifu. Hivyo
Baba Levo anajiita chawa wa Diamond Platnumz. Je, Coy Mzungu ajiite nani? Mama, unaweza kufunguka hapa. Mama Coy mwenyewe.
Baba Levo chawa. Oh, hilo linanichekesha. Coy, unajua Coy hayuko Wasafi. Coy ni CEO wa Cheka Tu na Diamond ni CEO wa Wasafi. Kwa hiyo Baba Levo ni chawa. Sasa Coy naye awe na chawa wake, ili Baba Levo akienda akiwa chawa wa Diamond na Coy ana chawa wake, ma CEO wakutane wafanye mambo. Yes.
Shukrani sana Mama Coy Mzungu. Labda neno la mwisho sasa kwa Diamond Platnumz kwa hiki kitu ambacho amekifanya kwa kijana wako.
Niseme kitu. Nampenda, nampongeza. Yaani kwanza wanaojua hata familia, mimi mtoto imeanza kumfuatilia bado yuko mdogo, huwa nampenda. Hata hizi timu nilifikaga mahali napambana na timu mtaani, mimi ni timu Mondi daima. Ndio maana hata Mungu amemleta kwa watoto wangu, hata mimi kunikutanisha naye. Namwambia aende mbele.
Asante sana mama.
Asante kuongea na mimi. Jioni njema, usiku mwema.
Hii inaitwa PTV Tanzania.
Okay, sawa sawa. Asante. Mbagala, tilililili Mbagala.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Oh, hilo linanichekesha.
Watanzania, chawa mpya kazaliwa.
PTV Tanzania, Mungu awabariki. PTV Tanzania, Mungu awabariki.